Kenyatta ambaye anategemea sana ushauri wenu. Je, mmelishughulikiaje swala hili nyie kama wadau washauri wakuu katika sekta hii ya afya, daktari?
Unaweza kukumbuka kama siku za nyuma, kama miezi miwili hivi iliyopita, rais alipokuwa akitoa hotuba yake kuhusu kafyu, alitoa paka aliomba msamaha ya kwamba kulikuwa na kundi cha wanasiasa ambao pia walikuwa wanafanya siasa zao ama wanaendelea. Na ukiangalia kwa sasa mikutano yake mingi utamwona yeye yuko kando na watu, anajaribu kabisa kuvaa barakoa, anaweka ile tunaita ni kiwango cha upana unaotakikana. Kwa hivyo ni kweli kwamba kuna wanasiasa wetu wengine hawafuati maagizo, na itakuwa ni muhimu wafuate, kwa sababu rais alielekeza kila mtu afuate, na pia akaomba msamaha kwa wale ambao walikuwa hawafanyi. Kwa hivyo haijalishi ni mtu wa kiwango kipi, haijalishi uko katika sehemu gani, kila mtu inakuwa ni muhimu, kwa sababu hili jambo halibagui, litaweza kutuadhiri sisi sote, na ambao pia hawatekelezi wataweza kuwaathiri jamaa zao wa karibu, jamaa na watu wengine. Kwa hivyo hata kama walikuwa wanafanya hivyo ni makosa, lakini inatakiwa kila mtu afuate maagizo. Shukrani.
Naam, daktari, shukran sana. Nitakuwa naja kwako kuuliza iwapo changamoto inakuwa wapi kwamba maagizo na ushauri wenu hautiliwi maanani na vitengo na asasi mbalimbali. Sijui kama Jamal sauti yake imekuwa sawa, mwelekezi wangu. Naam, kabla kuja kwako Jamal, wacha twende Eldoret kama alivyokuahidini. Tunaungana na Elvis Kosgei ambaye anazungumza na wauza mvinyo. Watindi wa mvinyo wamekuwa wakipata tabu sana tangu kafyu hii kuwekwa. Wanasemaje Elvis, hawa wauzaji mvinyo?
Naam, shukran Matambo. Huku hali si hali, manake nimezungumza na baadhi yao tu, si katika eneo hili pekee, bali katika eneo zima, hasa katika kaunti ya Uasin Gishu, na wengi hasa kutokana na uchumi kuzorota, biashara zao zimeenda chini. Unajua kwamba tangia labda kafyu ije, kwa kufikia sasa hawafungui biashara zao, manake walikuwa wametegemea labda kupiga densi hasa katika maeneo ya burudani kama haya. Basi nitaanza, tuna jamaa wawili hapa watuambie jinsi mambo yalivyokuwa. Tunajua kwamba Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho vile vile atakuwa anatoa hotuba yake, na najua nyie kama wafanyabiashara mtakuwa mnaangalia hasa ni mambo yapi ambayo yatakuwa yakizingatiwa. Kikuu zaidi labda ni kufunguliwa kwa maeneo ya burudani, swala linalofungamanishwa na kafyu. Binafsi yako ama binafsi ya ili eneo mumeathirika kivipi?
Thank you so much. My name is Gideon Ogude. I'm the supervisor at Kutis One on One Club. Challenges ambao tunapitia ni mengi tangu COVID ingie. One, wakati wa kufungua na wakati wa kufunga. Hiyo muda ni mchache sana. So imetuadhirisha sana cause wakati ambao tulianza biashara kabla ya COVID, we used to have like 45 workers at Kutis Club. But the more it went on, ilitulazimu to reduce number of workers. Up to now we are like 15. So maisha imekuwa ngumu. Jambo ambalo tulikuwa tunaomba mtukufu rais, wakati atapokuwa anatoa speech yake aweze kuturegeshea kamba tafadhali. Wakati isongeshwe mbele kidogo, tunaomba iwe hata kama ni saa 6 ama saa 5, uamuzi itakuwa ni upande wake. Yes.
Lakini huoni kwamba labda akilegeza kamba jinsi unavyosema kidogo, virusi vya korona vitaendelea kuenea, ama ni mikakati gani ambayo mmeweka ili kuhakikisha kwamba hata watu wakati watapokuwa wanajiburudisha, afya yao vile vile iko sawa?
Naweza sema hivi, kulingana na masharti ambayo tulikuwa tumepatiwa tangu COVID-19 itokezee, tumekuwa tukiyafuata kabisa. Mambo na sanitizing, what else again? Social distancing, hayo yote, wearing of mask, hayo yote tumekuwa tukiyafuatilia kabisa. Hakuna vile tunaruhusu customers wetu kuingia hapa kama hawajavalia mask, cause jambo la kwanza tuko na tanki letu la maji pale mlangoni, whereby tumeweka hizo vifaa zote hapo. And then tuko na security man ambaye ana make sure yule customer mteja ambaye anaingia ndani anafuata masharti ambayo yaliwekwa. Thank you sir.
Asante sana. Vile vile wacha nisikie kutoka kwa jamaa mwingine hapa. Tumesikia jinsi amevyosema hali biashara imekuwa mbaya, wafanyakazi wamepungua. Nini nyingine ambayo vile vile mumeathirika katika eneo hili? Ongea tuzungumza.
Kwa majina naitwa Alan Otieno, manager Kutis 101. Mimi tangu COVID-19 ianze tumepitia changamoto mingi sana. Juu hata wenzangu ilibidi wapelekwe nyumbani juu ya kazi ipatikane. Ingawaje sisi tuko na space, kila kitu tuko nayo, lakini hii sheria imekuwa noma sana.
So wakati rais atakapokuwa akizungumza, ni nini hasa ungetaka aweze kueleza kuhakikisha kwamba biashara inaendelea vizuri na vile vile watu waenezi virusi vya corona?
Mimi ningeomba Rais mtukufu aweze kulegeza, atupe nafasi mpaka saa 6, hata kama angeweza angetuachilia, ingawaje watu wengine wanahangaika, ndio tuweze kurudisha watu wengine kazi. Yeah.
Asante sana. Nikimalizia nawe, mmeenda hasara kiasi gani? Pia labda mwaka mmoja uliopita.
Hasara ambayo tumeenda tangu hiyo mwaka, niseme COVID ilipoanza, imekuwa ni vigumu hata kulipa suppliers kwa kusupply. Imekuwa ni vigumu kulipa mambo na how do you call it, license, liquor license, tourism. Nikisema license nafikiri umenipata, tumezijumulisha zote. Suppliers pia imekuwa ni ngumu. So nilikuwa naomba mtukufu Rais, wakati atapokuwa anatoa speech yake, alegeze kamba tafadhali, ili tuwe na wateja wetu ambao wamekuwa wakitutembelea cause wameogopa masaa ambayo tumekuwa tumepatiwa. Yes sir.
Asante sana Matambo, ndizo hisia na maoni kutoka kwa baadhi ya wadau hapa katika eneo moja la burudani kaunti ya Uasin Gishu, wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta labda kesho atakapokuwa anatoa hotuba yake basi azingatie mambo mengine, manake wanasema kwamba kidogo biashara yao imeenda chini na wanahisi kwamba hao ni nyumba ya udongo ambayo haimili vishindo. Matambo.
Na asante sana Elvis kwa maoni hayo na kuomba uondoke mara moja, maana kuna majaribu hapo. Kwenye mtandao wengi wanazungumza, namuona Olvi wa Lugari anasema kwamba la hasha Lofty curfew.